Katika adabu ya kuishi vyema ni kukumbuka kifo kila muda ndani ya akili yako. Kifo kikiwa akilini mwako, utaogopa kuishi utakavyo na utahofia hata kufanya machafu. Machafu tunaofanya katika hii dunia ni kwa sababu hatukukumbuki kaburi, tunakumbuka kuishi tu. Maisha yetu ni maisha ya mpito, kuweka matumaini ya kuishi milele kwenye ardhi ambayo kila siku unashuhudia wenzio wanakufa ni ujinga wa ngazi ya juu. Mungu ametuwekea kwenye hii ardhi kwa kusudi maalum. Hivyo kusudi hilo ndiyo litakalomfanya binadamu apate utukufu kama atatekeleza. Kaburi ilikiwa mbele ya fikra zako, utakuwa mnyenyekevu na hautokuwa tayari kupoteza muda wako katika mambo ya kipuuzi. Binadamu amevuka mipaka kwenye kusahau, anasahau hata mambo nyeti kama kifo. Ukijiona kifo kwako ni chenye kusahaulika mara kwa mara, basi fahamu kuwa moyo wako una dosari, tena dosari kubwa sana. Kaa chini utengeneze moyo wako. Kama usitegemee utukufu kama unaishi nje ya kusudi la Mungu. Wenye kufaulu kwenye hii dunia ni wale wenye masikizano mazuri na Mola wao. Kuwa na wingi wa pesa sio ishara kuwa Mungu karidhika na matendo yako, kwa sababu kwa Mungu ni wingi wa mali, kwake sio ishara ya utukufu wa mtu. Anaweza kukupa mali nyingi na akawa anakuchukia matendo yako. Kuna wengi walikuwa na wingi wa mali, lakini mwisho wa siku waliangukia pabaya. Tenga muda wako wa kumwabudu Mola wako. Ikumbuke siku ya kwanza ndani ya kaburi lako. Kama ni mbaya, utakuwa na hali gani? Baada ya kujitathmini kwa kina, chukua hatua. Kifo kipo na adhabu kwa Mungu pia ipo. Ishi kwa nidhamu huku ukimtegemea Mungu. Ukiweza kumtukuza Mwenyezi Mungu wewe pamoja na mali zako. Je, unajua utawezaje kumtukuza Mwenyezi Mungu wewe pamoja na mali zako? Basi subscribe channel hii, endelea kushare nami nitakufundisha jinsi gani unaweza ukamtukuza Mungu wewe pamoja na mali zako.